Mimi ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media nikiripoti kutoka Rock City, Mwanza, Tanzania, ambapo leo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amezindua jukwaa la maendeleo endelevu, jukwaa ambalo litakuwa na kazi ya kusimamia fukwe mbalimbali hapa nchini. Pamoja na hayo, Dr. Mpango hakusita kutoa maagizo kwa watendaji wa serikali.
Huko nyuma tulianza kampeni ya usafi kila wiki, tumerudi nyuma. Kwa hiyo mkalisimamie, na hii ni pamoja na ukusanyaji wa taka ikiwemo kwenye fukwe zetu katika ziwa letu zuri, Ziwa Victoria. Lakini pia naamini inawezekana kila chombo cha usafiri, mabasi, boti, magari binafsi, kila chombo cha usafiri kikawa na chombo cha kutupa taka. Kama nilivyosema wiki iliyopita nilikuwa Mbeya, nimetoka Mbeya nikaenda Tanga, nimetoka Tanga, na yote hiyo ni kwa barabara. Nimetoka Tanga nimekwenda Dodoma, nimetoka Dodoma sasa niko Mwanza kwa barabara. Unapoangalia pembeni ya barabara, barabara zote tumegeuza ni jalala. Tukinywa maji chupa tunatupa ovyo, tukila chakula makaratasi yamejaa barabara zote nchi nzima. Haifai kuendelea na utaratibu huu. Kwanza, uhamasishaji wa swala la mazingira katika mkoa wa Mwanza, msukumo ni mdogo. Kwa hiyo ninawataka viongozi muongeze juhudi, na nikisema viongozi, viongozi wa serikali muwe mstari wa mbele, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa taasisi zote za kiraia na zisizo za kiraia. Kupitia jukwaa hili, salamu hizi napenda ziwafikie wakuu wa mikoa wote nchini. Ofisi ya Rais TAMISEMI mko hapa, na wakuu wa wilaya. Kwa kuwa tumeshachafua, sasa nataka kila mkuu wa wilaya ahakikishe kwamba barabara zote kuu zinazopita katika wilaya yake wafanye utaratibu kwa kushirikiana na halmashauri, tufanye usafi wa hizo barabara.
Sote tunafahamu fika kwamba fukwe ni rasilimali muhimu sana. Tafiti zinaonyesha kwamba nchi zilizowekeza kwenye fukwe zimepata matokeo chanya katika nyanja za kiuchumi na kijamii. Kwa mfano, fukwe ya Victoria and Alfred ya Cape Town nchini Afrika Kusini ilichangia asilimia 13.5 ambayo ni sawa na randi bilioni 9.3. Bilioni 9.3. Hiyo ni sawa na dola za Kimarekani milioni 537 au Tanzanian shillings trilioni 1.25. Hizi ni fedha nyingi. Huu ulikuwa ni mchango wa moja kwa moja kwenye pato la taifa kwa mwaka 2000 ili kuimarisha usimamizi madhubuti wa uwekezaji katika fukwe. Tulishuhudia mwezi Juni mwaka 2022 serikali ikizindua mpango kabambe wa uhifadhi wa mazingira ambao kwa kiasi kikubwa umeweka mkazo katika utunzaji na uhifadhi wa bahari pamoja na fukwe zake. Aidha, tumeona serikali ikihusisha sera ya taifa ya mazingira ili kuingiza mambo muhimu yaliyokuwa yakikosekana kwenye sera ya mazingira ya mwaka 1997. Kwa upande wa hapa Mwanza, tumepata taarifa kwamba jiji limeshaandaa miradi mikubwa ya kuendeleza na kuwekeza kwenye fukwe za Ziwa Victoria kupitia Mwanza Master Plan ya